Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Aya hizi tatu min surati Shu'ara ndiyo aya ambazo tutakumbushana kwa dakika hizi chache, na maudhui ya ukumbusho wetu ni maneno ya mwisho katika aya tatu, illa man ata Allaha biqalbin salim.
Almaudhu hadha alliqa huwa qalbun salim, moyo uliosalimika. Dunia tunaiona ilivyochafuka, mashambulizi ya kila pande, kwenye kila idara wanashambuliwa Waislamu, na anayejaribu kusimama kuzungumza Uislamu ndiye adui, sio yule anayefanya mambo ya kuvuruga mujtamaa, kuvuruga akhlaq, kuivuruga jamii, bali atakayesimama kukumbusha maovu na hatari ya wavurugaji, yeye ndo ataonekana adui, na wale maadui wanapata watetezi dhidi yake. Sasa tunakumbushana juu ya mada hii kwa sababu sisi Waislamu tunaamini dunia ni mapito, ad-dunya mazra'atun lil-akhirah. Dunia hapa ni kituo cha kuchuma, ni shamba ambalo sisi tunachuma akhira yetu, na tunataraji mafanikio kwenye akhira yetu, na ili mambo ya akhira yawe mazuri yanategemea matendo yaliyofanywa duniani. Nabiullahi Ibrahim baada ya maneno marefu kabisa katika sura Ash-Shuara, mwisho kafika pahali anaambia Allah, wala tuuzini yauma yubathu, ewe Rabbi, na kuomba usije ukanihuzunisha. Huzuni inakuja iwapo mtu ameondoka patupu. Huzuni inakuja iwapo mtu amekatikiwa na akhira yake. Huzuni inakuja iwapo mtu hakutumia vizuri uhai na rasilimali aliyopewa na Mola wake duniani, ya nguvu, ya akili, ya mali, ya cheo. Kaishi bila ya mipaka, kaishi bila ya utaratibu, kaishi bila ya nidhamu, kaishi chini ya misingi ya uhuru wa kusema, wa kufanya, wa kuabudu, wa kuvaa. Sasa anakuja siku ya Kiyama anajikutia amekula hasara, kwa sababu alitakiwa aishi kwenye utaratibu wa Allah, yeye akauona ni dhiki, ni unyanyasaji, na akataka awe huru aweze kufanya anachokitaka, na akafanya kwa mifumo aliyojiwekea au aliyowekewa na watawala wake. Sasa anakuja anapewa daftari lake, anaanza kulalamika. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni sultaniya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Yale mambo aliyoyafanyia kazi akahisi ni haki yake, ni uhuru wake, ni akili yake, ni elimu yake, ni mali yake, leo ndo yale yale anakwenda kuyalalamikia. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya ya laitaha kanat alqadhiya. Marafiki watamtenga siku hii, wapambe hawatakuwa naye siku hii. Kila mmoja ana mzigo unaomshughulisha mwenyewe. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'au al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karratan ay fursatan akhara lirrujui ila dunya fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna. Kumbukeni siku watakaojitenga wale waliofuatwa. Katengeneza taasisi, katengeneza grupu, katengeneza NGO, katengeneza kidude fulani hivi, akapoteza na kushawishi watu, akapata supporters, akapata viewers, akapata wafuasi wa kila namna, kashangiliwa sana, kapongezwa sana. Lakini siku ya Kiyama atajitenga na watu hawa. Tabarra alladhina tubiu min alladhina tabau, watajitenga waliofuatwa, kujitenga na wafuasi wao, hawana shida nao tena. Kazi ya kusapoti imeisha, kazi ya kuview na kuangalia anayoyafanya ya ufuska na maovu haipo tena. Na yeye mwenyewe ameiona hatari ya kuwapoteza watu, sasa anatafuta namna ya kujitoa kwenye dhima. Namna pekee ataona ajitenge, avunje uhusiano wake na wasapota wake. Na Allah anasema atayafanya haya kwa sababu tayari raau adhaba, ameshakiona kinachomsubiri. Watakatatuhumul asbab, hapo mafungamano ya pamoja yatakatika na sababu za kuwa pamoja zitakatika. Sasa wale wafuasi pangu pakavu waliopotezewa muda, walioshabikia sana, waliopongeza sana, watakapoona waliyemtegemea anaanza kuingia chochoroni hivi, anapapatua na kuwakataa wafuasi wake, watasema kwa kujuta, lau anna lana karratan, lau tunapata nafasi nyingine ya kurudi duniani, na sisi tungekwenda kujitenga na watu hawa, tungekwenda ukambali na watu hawa kama wanavyotusaliti leo hapa. Sisi tumekuwa hatuna maana tena baada ya kupoteza muda wetu. Na mwingine anasema ya laita baini wa bainika bu'da almashrikaini fabi'sal karim, kumbe ni rafiki muovu, nilikuwa sikujui mimi. Tunatahadharishwa kupitia lisana ya Khalilullah Ibrahim, Rabbi la tu'zini yawma yub'athun, ewe Mola wangu usije ukanihuzunisha mimi siku utakayofufua viumbe wako. Na hiyo siku inakuja, innama tu'aduna laatin wama antum bimujizin, hakika yote mnayoahidiwa wallahi mtakutana nayo, mtarejeshwa. Walaqad jitumuna furadan kama khalaqnakum awwala mara, kwa hakika mtatujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo mmoja mmoja. Mke hatokwenda mke, atakwenda yeye mwenyewe nafsi yake, wala mume hatokwenda mume, bali itakwenda dhima ya mume na dhima ya mke, lakini kwa Allah hatokwenda kama mke na mume. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi yawma yunfakhu fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, hakutokuwa na nasaba ya namna yoyote, si mke wala mume, si baba wala mtoto, si jirani na jirani yake, kiongozi na aliyemuongoza, nasaba zote zinavunjwa. Watu wanakwenda furadan, kila mmoja anakwenda kupewa ripoti yake na kufanyiwa tahkiki na tathmini ya nini alikifanya. Nabiullah Ibrahim anatanguliza maombi na unyenyekevu na khushui kabisa. Mola wangu nakuomba, umenipa dhima nzito sana mimi na ukaniita abul anbiyai wal mursalin, na kuomba usije ukanihuzunisha. Yauma yubathun, siku watakaofufuliwa viumbe. Yauma la tanfau malun, pigia mstari, wala banuna, pigia mstari, illa man ata Allah, illa ay adatul istithna. Mali hazitusaidia, watoto tunaowagharamia wanatupotezea muda, tunaingia kwenye maugomvi na katiatu rahimi, nao pia hawatakuwa na msaada kama mali. Kitu pekee, tumaini pekee Silaha pekee ambayo ni silatu dhahabia, bidhaa kuliko dhahabu, qalbun salim, moyo uliosalimika, moyo uliosalimika. Wama huwa qalbun salim, wama hiya alhisalu allati biha tuhsal qalbun salim. Moyo uliosalimika ni upi? Na ni matendo gani? Ni bidhaa gani? Ni components gani ambazo akizipitia mtu anafikia katika qalbun salim? Hayo ndiyo mambo tutakayokumbushana katika safari hii ndefu, si jambo la dakika mbili tatu. Qalbun salim huwa alqalbu alladhi salima sahibuhu min kulli shahawatin tukhalifu awamirillah, ni moyo ambao amesalimika mwenye moyo ule na kila matamanio ya nafsi na kila upuuzi na mchezo, tukhalifu awamirillah, ambao unakwenda kinyume na amri za Allah tabaraka wa taala. Na qalbun salim ni moyo uliolelewa katika kitabu na sunna, fil aqidati as-sahiha wa tauhidi wa tawakkul wal khushu'i wal inabati wal rujui ila Allah, moyo uliolelewa katika misingi sahihi, moyo aliyozungumza Mtume wa Allah, ala inna fil jasadi la mudgha idha saluhat salaha aljasadu kullaha. Eleweni, katika mwili kuna kipande cha nyama kidogo kabisa, kitakapodhibitiwa hiki kikaengwa vizuri katika malezi yaliyo bora, tarbiyat alislamiyat sahiha, malezi ya Kiislamu ya sawasawa, mpaka hata salahat, kikatengenea vizuri, salaha aljasad kulla, kwa hakika mwili wote unakuwa umetengenea. Yanayomtoka mtu anakuwa ni mazuri yanayofurahisha, matendo yake, akhlaki zinakuwa ni nzuri, kila mtu anapenda kuwa naye, safari zake zote ni za halali, zinamridhisha Mola wake. Katika jamii anakuwa ni msaada mkubwa sana, popote anapokaa khairi inaonekana kwa sababu ya kuwepo kwake. Nini? Kwenye mwili kuna kitu kiko vizuri, kimechungwa kikakuzwa vizuri sana. Wa idha fasadat, ama kinyume chake, kitakapoharibika hiki, ndiyo uoza tunaoona mitaani huu. Fasada aljasad, mwili wote, jicho litapelekwa sipo, maneno yatatolewa ovyo ovyo tu, matusi makubwa ya nguoni. Sasa hivi imekuwa ndiyo mazungumzo ya vijana, ndiyo maji ya kunywa. Unakaa mahali, wallahi dakika 5 hazifiki, kijana ishatukana mara 100 au zaidi. Bali wale watu watarajiwa ndio wasomi, wanatoka madaris ya Kiislamu, wanatoka vyuo vya Kiislamu, ni watu waliosoma, walio na upeo wa elimu, ndio unawakutia wanatoka maneno machafu maovu. Waliosoma wanaongoza kwa machafu, kwa sababu kuna kipande kimeharibika, hakikutunzwa, hakikulelewa. Kwa yoyote yanayopatikana kwa mtu yule ni mambo ya kukatisha tamaa, ni mambo ya kuhuzunisha. Na wewe ukijifanya unataka kuyasimamia haya maadili chuoni, shuleni au mitaani, wewe ndio utaonekana adui, unaingilia uhuru binafsi, unanyanyasa watoto. Qalbun salim, moyo uliosalimika. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu wa ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu bil umuri dunya waddin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Wa nusalli wa nusallim ala rasulina habibina alayhi salatu wassalam. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. قلب سليم. Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawziyya anasema at-tariqu al-husul liqalbin salim, njia ya kufikia kwenye moyo uliosalimika basi inahitaji sita khisal, mambo sita au vifurushi vya namna sita vipatikane katika safari hiyo. Sasa leo tutavitaja tu kwa mujibu wa muda na tutakuja kuvichambua kimoja baada ya kingine, lakini huko mbele pia kuna zile muawikat, vizuizi au vikwazo sita vile vile vinaweza vikamzuia mtu hata kama anapita kwenye haya, basi ikawa anatwanga maji kwenye kinu asifikie katika qalbun salim. Ama haya sita haya kufikia kwenye qalbun salim, anasema mwanachuoni huyu, la kwanza al-isti'anatu billahi subhanahu wa ta'ala wa du'aihi wa tadarru'u ilayhi an yarzuqaka qalban salim. Al-isti'ana, kutaka msaada kwa Allah, kumuomba Allah, kunyenyekea kwa Allah akupe qalbin salim. Namna gani ya isti'ana, tadarru inakuwaje, tutakuja kuzungumza. Ama la pili anasema dawamu mujahadatu nafsi, kudumu katika kupambana na nafsi yake mtu. Inna nafsa la amaratun bisui wama ubarri'u nafsi, nafsi ni chombo chenye kumwelekeza mtu huko. Ule moyo ambao tumeuzungumza kama hukutengenezwa vizuri, basi atajikutia mtu katoka kwenye Facebook ameingia kwenye TikTok, katoka huko akaingia kwenye, yani yeye anapitisha mchana wake na usiku wake hivyo. Yuko ofisini anaacha majukumu kwa huko, mke nyumbani anakosa kutekeleza wajibu wake kwa huko, yuko barabarani mtu mpaka anaingia kwenye shimo au anakutana jambo la hatari, yeye kwenye social media, mitandao ya kijamii. Ndio vijana wetu, ndio wazazi wa sasa tulivyo, na huko kuna mambo mengi maovu machafu kama mambo ya kubeti na mengine mnayafahamu, tutakuja kuelezana. Ama la tatu, baada ya dawamu mujahadatu nafs, kupambana na nafsi kwenye kudumu kuendelea. La tatu, muhasabatu nafsi ala dawami, kuihesabu sasa nafsi yako, kuifanyia tathmini kwa kudumu vile vile. Wanadharu, na pia kuichunguza, kuitazama, je, yale ambayo umeyatanguliza kwa Allah yatakufikisha kwenye amani, yatakufikisha kwenye mafanikio. Ama la nne, jiddiyatu, kuchukua azma na ule userious, maana yake umakini katika nini? Aliltizamu ala Allahi biha, jiddiyatu, kuchukua umakini fil iltizami wa akhdhi al-amru shar'i, kujilazimisha kuishi hapo sasa kwenye muhasabatu nafsi, ukachukua sasa ile iltizam, commitment. Kama ni swala umezipangilia vizuri, kama ni ratiba ya kusoma Qur'ani huskip, unahakikisha umeidumisha. Kama ni kisimamo cha usiku, ile jiddiyatu al-iltizami, ule umakini na kujicommit kweli kweli, bila kuwa na maskhara katika hilo. La tano, Musahabatul akhyar wal majalisu alkhairat, kusuhubiana na watu wema pamoja na kukaa sana katika vikao yanayopatikana mambo mema mema. Ama sita, dhikrul mauti wal hisabi wal jaza, kuyakumbuka mauti pamoja na kusimamishwa kuhesabiwa na malipo atakayolipwa watu. Wewe utahesabiwa nini? Kwani ulichokifanya ni nini ambacho unahitaji kuhesabiwa? Na je, hiki ambacho umekifanya hiki, malipo utakayolipwa wewe ni yapi? Na haya malipo unayategemea kufikisha wapi? Ni malipo yanayotia tamaa au ni malipo yanayokatisha tamaa? Takuja kuziona hizo sita al-awamir au khisal za kuelekea kwenye moyo uliosalimika. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wan najata minan nar bi rahmatika ya aziz ya jabbar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salat.